CCM oye! CCM oye! UWT moto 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 moto. Nimekuwa nikiongea naye mara kwa mara, anaambia Katavi kuna changamoto ya uandikishaji, na bahati nzuri amesema wajumbe wangu ni wachache, lakini moto wao ni mkali. Kina mama oye! Yaani uchache wenu sio tatizo, ishu ni moto wenu anaokubali katibu wenu. Uchache wenu ni tija. Ni bora mwe wachache wazuri kuliko kuwa wengi wabovu. Kwa hiyo mimi sioni kabisa kama ni wachache. Mkiwa wachache mkafanya kazi kubwa, inaleta tija kubwa sana. Nachelea kusema kwamba Katavi ni wa mwisho. Wanasemaga mdomo unaumba, tusijiite wa mwisho kwa sababu bado tuna muda. Katibu, tunaweza tukaokoa jahazi na tukafanya maajabu. Sasa katika kufanya maajabu yenyewe kwenye uandikishaji, ni kweli tuko nyuma. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kina mama, na kina mama ni jeshi la Mama Samia, vijana ni jeuri ya chama, wazazi ni washauri, wote tunakuwa Chama cha Mapinduzi. Amesema tujue tatizo na turekebishe tatizo kupitia mama yetu Mama Samia, kupitia mama yetu mwenyekiti Mama Chatanda. Wanawake tunang'ara kweli kweli. Yaani sisi ni wale ambao tukivaa tu tukipita mtaani watu wanasema leo CCM kuna jambo. Yaani tumevaa UWT lakini CCM kuna jambo. Kwa sababu gani? Kina mama tunatisha. Hiyo changamoto ya uandikishaji yawezekana kuna sababu nyingi, lakini tukisaidizana mimi naamini zitatatuka. Na mimi nataka nionyeshe mfano kwenye kutatua hizo changamoto, alafu mtashindwa nyie. Na mimi sijawahi kufanya kazi na mtu akashindwa. Sijawahi kufanya kazi na mtu. Mimi naomba iye neno kwamba Katavi ni ya mwisho, kuanzia leo tuifute, na tumwahidi katibu, kila mtu akafanye sehemu yake, sio zoezi la mtu mmoja, kila mtu akafanye sehemu yake. Mimi naanza kwa kuonyesha mfano kufanya sehemu yangu. Nimekuja hapa na simu 4. Naweza kupata mkazi. Nimekuja na simu 4 kwa ajili ya uandikishaji.
Mkasi Aziza. Hata kisu.
Nimewaletea simu 4 ya mkoa na wilaya zake. Tunataka kutoka huku, japo tujafungua bado. Nataka tutoke huku, twende huku. Hapo vipi? Tutoke twende. Nikasema siwezi kukubali mama zangu hawa tuendelee kulaumiana na katibu eti tunaandikishana kwenye madaftari, jitihada ni ndogo, sijui nini. Hapana. Mimi nimenunua simu 4 hizi hapa ya mkoa na wilaya zake kwa ajili ya uandikishaji. Matumizi, namna ya kutumia, mtapewa maelekezo mkoani. Naamini kwa kwingine kote sitaki kuongelea, lakini naamini kupitia wilaya zetu na mikoa maafisa TEHAMA wapo, lakini chini ya usimamizi wetu sisi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nianze na ya mkoa, nitamkabidhi mama yangu hii hapa.
Katavi oye! Ng'ara Katavi ng'ara! Ng'ara mgeni rasmi ng'ara! Tunampenda, si ndio eh?
Naomba mwenyekiti wa kule kwetu kuliko na kitovu changu Tanganyika.
Tanganyika oye!
Mwenyekiti mwenyeji. Mwenyekiti wangu mwenyeji hapa tulipo.
Mpanda oye!
Malasti Boni Mlele. Malasti Boni. Mwenyekiti wangu.
Mlele oye! Mwenyekiti oye! Ng'ara Mlele ng'ara!
Tukafanyie kazi kwa ajili ya mama yetu Mama Samia. Kushinda atashinda. Tunachotaka ni kishindo cha heshima. Kushinda Tunataka kishindo cha heshima. Ndio maana nikasema katika kuunga jitihada, mimi nimefanya sehemu yangu na sisi tukafanya sehemu zetu, ikiwa haimaanishi kwamba ndio mwisho, tutaendelea kusaidizana katika yale yote tunayotakiwa kusaidizana. Nadhani pia kutakuwa na changamoto ya kadi. Kila wilaya nitawapa kadi 1000 moja. 1000 moja. Hizi ni kazi anazotufundisha Mama Chatanda, mwenyekiti wetu, role model wa wanawake Tanzania nzima, ambaye sisi tunajifunza kupitia yeye na kupitia wenyeviti wetu hawa wa mkoa, tunajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo na sisi tumetengenezwa kuwa kama wao, tumetengenezwa kuwa viongozi. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tuambizane, tusifeli. UWT inatakiwa kuongoza kwenye kila kitu kama anavyoongoza Samia. UWT ongoze kila mahali. Sisi hatutakiwi kumwangusha kabisa. Yaani sisi ndio tunatakiwa kusimama mstari wa mbele. Tuna malezi. Sisi ndio kina mama. Mtoto akiharibika ni wa mama. Akifanya vizuri ni wa nani? Anayefanya vizuri ni wa nani? Sasa kina mama tunajisahau sana. Naomba nigusie kidogo tu swala la malezi. Watoto wetu tumewatelekeza kweli kweli. Kila mama mwenye tumbo la uchungu afikirie hilo. Namna gani anaenda kuokoa jahazi. Maadili ya watoto wetu vizazi vitatu vijavyo itakuwa ni shida kubwa sana. Wakati wote hatuwezi kusimama majukwani kuongea. Wakati hatuwezi kusimama hapa. Sasa kama tusipokomaa, tufikirie kwamba vizazi vitatu vijavyo, wakati sisi tunaitwa kina bibi, vitakuwa na hali gani? Kwa kuna kitu tufanikishe kwenye kila jambo la msingi, tusiliache. Malezi ya watoto, kina mama, tukumbuke na tusisitizane wote. Alafu sio mtu mtoto wako, hadi wa jirani, tuhamasishane katika hayo. Katika uandishi, kuingiza wanachama, lakini katika malezi.
Kwa kutukumbusha sisi akina mama wa mkoa wa Katavi kuwa akina mama bora katika malezi ya watoto wetu. Nasi tunasema hivi, tunakwenda kuyaishi hayo, tunakwenda kuyafanya kwa vitendo na si kwa maneno. Ametukumbusha, tunafahamu ni jukumu letu, lakini ametukumbusha mama huyu kama ni kiungo basi chumvi.